Leo nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, waliamua kukuumiza kwa makusudi, usiwaruhusu tena. Kwenye maisha ya kila mwanadamu kuna watu huwa wanajitokeza, na watu wale ni watu wamevaa ngozi, mwanzo inaonekana inang'ara, lakini baadaye inakuwa nyeusi ti na inakuwa na lengo la kutuumiza. Ni mama yako, ni baba yako, ni kaka yako, ni dada yako, huenda ni mkwe wako, mke wako, au yawezekana ni bosi wako au jirani yako. Kuna majira yalipita akakuumiza sana, na ukikaa ukatafakari, ulimpa thamani, ulimjali, ulimpa moyo wako na ukampa nguvu kubwa, lakini alichagua maumivu kuliko furaha. Alichagua kukuliza kuliko kuchekesha. Alichagua kukutengenezea mazingira ya kununa kuliko kutabasamu. Hayo ni mambo ambayo aliyafanya, na aliyafanya kwa makusudi kabisa. Si kusema alijisahau, lakini kwa nini unataka kuwarudisha tena? Huenda ni ex wako pia. Ni maisha ambayo yamekuwa ni kilio kikubwa sana. Unapitia mawazo mengi, fikra hasi, lakini pia na kukata tamaa kunazidi kukusonga usiku na mchana. Lakini umewapa nafasi tena. Mimi nasema usiwape nafasi tena, amua kuwaondoa, na kwa uhuru, kwa amani kabisa, bila hofu yoyote, kwa sababu ukiwaruhusu tena watakuumiza tena. Mwanadamu yuko hivyo. Unapomzoeza kitu fulani alichokifanya kwa makusudi, atakirudia. Usihisi mwanadamu ni rahisi kubadilika, ni mpaka amue. Lakini kama alifanya kwa makusudi, aliamua kwa makusudi, huyo usimpe nafasi tena. Nawapenda. Thank you.